Naitwa John Kitime, mimi ni msanii wa miaka mingi. Nilikuja hapa Zanzibar kwa mwaliko wa Chama cha Muziki Mubashara ili niweze kutoa uzoefu wangu katika hasa kwanza uongozi wa vyama na pili kujaribu kutoa mwongozo kwa kwamba Chama cha Muziki Mubashara Zanzibar kiweze kuanza na hatua ipi na kuendelea mbele ili kuweza kusaidia wanamuziki wa muziki mubashara hapa Zanzibar. Nilikuwa na siku mbili. Siku ya kwanza ambayo tulikaa na viongozi, tumeongea mambo mengi kuhusu chama, lakini pia tumeanza kuichambua katiba ya chama. Tumefanya hiyo kazi kwa muda masaa mengi lakini hatukumaliza kiasi cha kwamba tumeamua kwamba tutaendelea kuimaliza taratibu, kuipitia taratibu mpaka imalizike, kisha irudi kwa wanachama, alafu wanachama waweze kwenye mkutano wao mkuu kama kuipitisha au kuifanyia marekebisho kama watakavyoona inastahili. Siku ya leo ilikuwa ni kukutana na wanachama ili chama kiweze kupata hasa hasa wanachama wanataka nini. Walikuwa na chama lakini nini vitu ambavyo wangependa chama kianze kushughulikia. Mambo ni mengi, lakini kuweza kujua kwanza kuanza kushughulikia, ambao tumemaliza vizuri sana kwa wanachama kuweza kutoa mambo ambayo wangefikiri kwamba angekuwa kipaumbele kwa chama kuanza kufanya. Tumekubaliana na viongozi wa chama kwamba baada ya miezi mitatu tuweze kukutana tena kwenda kuona je, hayo tuliokuwa tumeongea leo na baada ya miezi mitatu tumefikia wapi, ili kuweza kupata mwendelezo mzuri wa shughuli ya kichama cha muziki mubashara katika Zanzibar. Swala hili la wanamuziki au wasanii kulipa kodi ni swala moja ambalo mimi mwenyewe katika wakati nilipokuwa kiongozi wa vyama vya muziki lilikuwa ukilitaja unakuwa kama wewe mkorofi. Ukisema tu bwana, mara nyingi sana wasanii, oh, hela yenyewe tunapata kidogo, alafu na hiyo hiyo unataka kutukata kodi na nini, lakini imekuwa ni kwamba weza kwamba cha kwanza ni kwamba lazima wewe mwenyewe kama mwananchi uwe na utashi wa kulipa kodi. Hiyo ndio la kwanza. La pili, kodi mara nyingi inakatwa kutokana na unachopata. Haiwezi kuwa kodi kubwa kama wewe unapata kipato kidogo. Lakini kubwa zaidi ni kwamba inakuwa na maana sana kama hii tasnia ya sanaa ianze kuonekana kwenye vitabu vya serikali kwamba inachangia kwa kiasi gani. Kwa hiyo hiyo itasaidia hata serikali kuona kuna umuhimu labda kujenga kumbi mbalimbali za kufanya shughuli za sanaa, kwa sababu wanaona kumbe hii nayo inaingiza kipato. Lakini saa hizi kinachotokea ni kwamba wasanii wanalipa kodi, lakini kodi yao inakusanywa, kwa mfano hawa wanapiga kwenye mahoteli inakusanywa na hoteli. Kwa hiyo inaonekana hoteli ndio inaolipa na inaonekana oh, hoteli inaingiza mapato makubwa sana, lakini wasanii hamuonekani. Kumbe na nyinyi sehemu yenu ya kodi imelipwa kupitia kodi ambayo kwenye hoteli. Kwa hiyo kimsingi wengi wanalipa kodi, lakini wengine hawajui hata kwamba wanalipa, kwa sababu wanakuwa wanakata ile pasenti na sehemu ambayo wanafanya hiyo kazi. Sasa nilikuwa nataka yani iwe waanze kutengeneza utaratibu ambapo kuingia mikataba ambayo ile mikataba itakuwa inaonyesha jinsi wao wenyewe wanavyochangia kodi katika pato la nchi.
Kwa jina naitwa Kas Bobo, ni management director wa Kushi Band, wa Kushi Foundation. At least tumekaa na mzee wetu Mzee Kitime, na mambo tofauti tofauti tumeongea ambayo yanagusia katika swala zima la mziki wetu wa Zanzibar, kwa sababu kuna vitu vingi vinahitajika ili kutengeneza uwigo mpana wa mziki wetu. Na kikubwa zaidi ni swala zima la katiba, tumeliongelea kwamba kuna mambo yataongezwa zaidi na kuna vitu vitafanyiwa ufanisi zaidi wa kazi ili sisi kukuza viwango na kazi nyingi tofauti tofauti. Kwa swala hilo nimependa sana na namshukuru sana Mzee Kitime, na nashukuru timu nzima ya Mubashara, mwenyekiti na katibu. Shukrani sana kwa yote.
Mimi ni Mani Waziri Maneno, nimetokea Wakushi Bendi na pia ni CEO kutoka Wakushi Foundation. Leo tulikuwa na mzee wetu Kitime hapa katika hii semina elekezi. Mimi nafikiri ni umoja tu ambao unahitajika, kujitoa, kwa sababu sanaa kwetu haijapewa kipaumbele, lakini tunapojitoa na wao viongozi wetu wanaona. Na nafikiri ni hilo tu kwamba tuwe na ushirikiano na umoja kati yetu.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.